Karibu tena ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunakuletea mada pendwa zaidi ambayo inazungumzia nini basi, changamoto zinazohusu mabaharia pindi wapo baharini, lakini tu wanapokuwa kwenye familia zao huko manyumbani kwao. Kwa hivyo changamoto zipi zinazokutana nazo, basi tunaye mtaalamu ambaye ana masuala haya ya mabaharia, lakini vile vile yeye ni counselor, ataweza kutuzungumzia zaidi na kutufundisha zaidi. Hatuna mengi basi, nasema naomba tumkaribishe aendelee kutufundisha na somo hilo. Karibu sana.
Jina langu mimi naitwa Engineer Regina Mbilinyi, na pamoja na kuwa ni engineer, ni marine engineer, pamoja na kuwa ni marine engineer pia nimesoma mambo ya counseling psychology. Nataka kuzungumzia kuhusu wale ambao wanataka kujiunga na kazi za ubaharia, wawe wanawake au wawe wanaume, na changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo wanapokuwa baharini. Kwanza unapotaka kuwa baharia, either ni jinsia ya kike au jinsia ya kiume, unatakiwa kujua kwamba unaenda katika kazi ambayo ina changamoto nyingi. Changamoto kubwa ya kwanza ni ile changamoto ambayo utakuwa mbali na nyumbani. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye familia, lazima uhakikishe familia yako wanajua kwamba kazi yako itakuwa nini. Na kama ni bado kijana unategemea kuoa, basi ni vizuri ukaanza kumwelewesha mwenza wako kwamba kazi yako ni kazi ya aina gani, iwe upande wa mwanamke au iwe upande na mwanamume. Wote wanatakiwa kujua vitu ambavyo vinaendelea. Ninachotaka kukizungumza zaidi ni kwamba yule mwenza ambaye anabaki nchi kavu ahakikishe kwamba anajua kwamba mwenzangu ameenda kazini, kwa sababu kumekuwa na tabia ya wanawake wengi ambao wanabaki nchi kavu kuwafikiria waume wao kwamba wanakoenda labda wanaenda kuwa na affairs za watu wengine. Wakawa wakijua kwamba kazi ya bahari, mtu anapokuwa baharini kwanza anakuwa amechoka na amefanya kazi kwa nguvu zake zote, amechoka kiakili, kisaikolojia, kwa sababu amekutana na mawimbi, amekutana na zile watch za usiku na ile hali tu ya kuwa mbali na nyumbani na mambo mengine mengi yanaweza kumsababishia kuchoka sana kiasi kwamba hata asifikirie hayo mambo. Kwa hiyo ninachotamani kuwaambia labda wale ambao wameolewa na mabaharia, wakibaki huku nchi kavu, basi waendelee kuwaheshimu waume zao, wasije wakawa wana wao wanaanza tabia zingine tofauti wakidhani kwamba waume zetu huko wanajirusha, kwa hiyo na sisi huku tujirushe. Ina maana hatutakuwa na familia zenye uelekeo mzuri, kwamba kama kila mtu anajirusha, ina maana kila huyu baharia akienda akajirusha na wewe ukaamua kujirusha, akirudi anakuta mtoto amezaliwa, yule mtoto anakuwa wa nani? Tayari unaingiza conflict kwenye familia, ambazo ni conflict nyingi zinajitokeza. Sio hivyo tu, inawezekana yule baharia amesafiri ameenda kule, anakupa pesa, anakuletea pesa za matumizi, labda mfanye mradi fulani au muendelee kwa jinsi fulani, lakini mtu unakuta wewe unazitumia vinginevyo. Akirudi anakuta maendeleo yale yako pale pale. Kama alikuachia ujenge nyumba au ufanye jambo lolote la kimaendeleo kwa ajili ya watoto wenu, kwa sababu mwisho wa siku chochote unachokifanya ni kwa ajili ya watoto wenu. Alafu wewe umechukua ile hela, labda umechezea, umeenda clubs, umeshirikiana na wasichana wenzio, yani umechezea ile hela, mwisho wa siku mnajikuta mnarudi pale pale. Wakati mimi naamini kabisa mtu anapokuwa amesafiri baharini, anaporudi ni sawa sana mtu ambaye ameenda kwenye mgodi kuchimba dhahabu. Akirudi lazima atakuwa amerudi na hela ya kutosha. Na kama amerudi na hela ya kutosha, maana yake mnatakiwa kufanya nini? Kufanya maendeleo. Kwa hiyo ninachowaasa wake ambao wake au waume waliooa mabaharia wakumbuke kwamba wale watu wanaenda kazini na wako kule kwa ajili ya kazi, wasifikiri kwamba wana kitu kingine wanakifanya. Na kile kitendo cha wao kufanya tofauti na vile wale walivyo kule, ina maana inaweza ikawaletea msongo wa mawazo. Ndio maana unakuta mara nyingi sana mabaharia wengi wanaishia kujinyonga. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kawa ametoka kule, anajua namkuta mke wangu, nakuta mambo yako sawa. Akifika huko akikuta tofauti na roho yake ni nyepesi, ni rahisi sana kuchukua maisha yake au kumuua mwenza wake au kujiua yeye mwenyewe. Lakini kama akija akakuta kila kitu kiko sawa, ina maana ule msongo wa mawazo aliopata baharini, wewe utakuwa kama ndo mtu ambaye umeweza kufanya nini, kumshusha na yeye atafurahia vile atakavyovikuta. Ina maana ule msongo wa mawazo uliokuwa baharini utakuwa umepungua kwa kiwango kikubwa. Au wakati mwingine unakuta mtu mwingine anaondoka na machungu kutoka nchi kavu kutokana na vile alivyofanyiwa. Akifika baharini kule anaweza akachukua maisha yake kwa kujinyonga. Kwa nini? Unaanza kuuliza anajinyonga kwa sababu gani? Kwa hiyo kuna sababu mbili kubwa zinazoweza zikamsababishia huyo mtu kujinyonga. Aidha ni mambo gani aliyoyapitia akiwa baharini alafu akarudi nchi kavu akakuta mambo yako tofauti, au ni mambo gani aliyoyakuta nchi kavu akashindwa kuyahimili, kitu ambacho napenda pia kuwaasa baharia yoyote ambaye anafika nchi kavu anajikuta ana msongo wa mawazo au mambo hayako vizuri, ni vizuri akatuona sisi wana saikolojia ili tuweze kuwasaidia. Wakituona sisi wana saikolojia tutawasaidia ili waendelee ku move on, kwa sababu hata kama akijinyonga au Fanya nini au akifanya jambo lolote ambalo ni baya, maisha bado yanaendelea na wala hawezi kusababisha lile jambo ambalo limetokea liweze kufanya nini, kurekebishika. Kwa hiyo ni vizuri tu akaja akatuona sisi wana saikolojia tukaweza kumsaidia, na hii inaletelezea kwamba tunakoenda mbele tunatamani sisi wana saikolojia, baharia anaposhuka tu kutoka baharini amuone psychologist kabla hajaenda kwenye familia yake, au hata kama ameenda basi baada asikae sana na familia na kujua kinachoendelea, amuone psychologist ili yule psychologist aweze kumsaidia kutokana na ile hali yoyote, yani aweze kuwa na nguvu za kuweza kupambana na jambo lolote atakalolikuta atakapofika nyumbani. Na pia wakati anaenda baharini pia ahakikishe kwamba anakutana na mwanasaikolojia ili aweze akienda baharini asiwe tena na msongo wa mawazo ambao unaweza kumletea hatari katika maisha yake kule atakapokuwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninakisemea kwamba tukumbuke sasa hivi afya ya akili ni kitu muhimu kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kwamba kama baharia afya yake ikiteteleka, uwezekano wake kufanya kazi vizuri itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo mimi kama mwanasaikolojia na wanasaikolojia wengine ambao wapo sasa hivi wako wengi, lakini sana sana waangalie wale wanaowaamini ili waweze kupata ushauri na waangalie ni jinsi gani wanaweza kuishi. Kwa sababu mimi naamini ubaharia ni kazi kama kazi nyingine yoyote ambayo mtu unaweza kufanya na unaweza ukaishi na familia yake. Ukiangalia sasa hivi mikataba mingi muda sio mrefu wa kukaa baharini, ni muda mfupi kutegemeana na wewe mwenyewe unavyoona una haja gani ya kurudi nyumbani kuiona familia yako. Kwa unakuta mtu anafanya kazi muda mfupi, sio zaidi ya miezi 4, anarudi anakaa nchi kavu labda miezi 2 au 3, anaiangalia familia. Kwa hiyo ni sawa tu na kazi zingine ambazo za uchimbaji wa madini. Mbona wachimbaji wa madini wanarudi na wanakuta familia zao ziko sawa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata baharia anaweza akaenda na akaendelea kuitunza familia na familia ikapata benefit kutoka kwenye ile kazi ambayo anaifanya. Nyingine zaidi wale nazungumzia haya ili kuwaandaa wale ambao wanaingia wajue wanakuja kukutana na vitu vya aina gani. Pia pamoja na kwamba wanakuja kukutana na vitu hivyo ambavyo nimeshavieleza hapo nyuma, wajue kabisa kwamba kazi ya bahari inahitaji determination, yani mtu ahakikishe anajitoa kweli kweli, sio anaenda kule alafu anafika kule anakuwa mvivu, anakuwa hataki kufanya kazi, anakuwa mbishi. Kwa sababu ukumbuke kwamba unapokuwa baharini ni kama vile uko kwenye kisiwa, na kama uko kwenye kisiwa mtu anaweza kukufanya jambo lolote. Wewe unatakiwa kuwa ni mtu ambaye ni obedient, yani mtu ambaye ni mwaminifu, mwadilifu na unayofuata sheria zote ambazo zimewekwa katika eneo husika. Kwa hiyo ningewaasa wanapokuja huku zile tabia zao za uraiani ambazo mara nyingi mahali pameandikwa ni marufuku kupita hapa, lakini mtu unakuta anapita, au marufuku kufanya hiki mtu anafanya. Tafadhali ukifika baharini ukiambiwa hapa no smoking, hakikisha unaobey kwamba ni no smoking, si vinginevyo. Kwa hiyo ningependa kuwaasa wale vijana ambao wanakuja huku, na huku sio mahali ambako kwa kuvaa milegezo, kuto kuchana nywele, maana nimeshaanza kuona hata hapa baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma hizi kozi za kibaharia, unakuta achani nywele, anavaa ovyo ovyo. Nataka tu kuwaasa kwamba ubaharia sio vurugu, ubaharia ni smart, na ndio maana unatukuta tunavaa mashati meupe, tunaweka tepe zetu vizuri, suruali nyeupe, shati jeupe, maana yake tunamaanisha hii ni kazi nadhifu na inayotaka uadilifu, sio kazi ya uchafu uchafu ya mtu unavaa ovyo ovyo na unafikiri kwamba unafanya ndo baharia. Hapana, ubaharia ni kazi ambayo ni smart na ni kazi ambayo ina heshima, na mimi naamini serikali ikija kujua kwamba hii kazi ndio inaweza kuiingizia serikali kipato ikalingana tu na utalii au kitu kingine chochote, itafika mahali mabaharia watakaa katika nafasi nzuri, na pia serikali inaweza ikahakikisha kwamba ina mifuko ya jamii inawaangalia watu wa mabaharia ambao wameenda baharini, lakini haiwezi kuwaangalia kwa sababu hawako kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo labda serikali nayo ikaweka ukawa kuna mfumo rasmi ambao utaweza kuwasaidia mabaharia, aidha wakistaafu waweze kuwa na maisha mengine baadaye, sio kama sasa hivi baharia akistaafu anakuwa tena maisha yake yanakuwa ni ya kuhangaika. Kwa hiyo tunatamani sana kuwepo na mfumo rasmi ambao utawasaidia sana mabaharia katika maisha yao.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, natumaini leo umefurahi sana kuhusiana na changamoto zikabili mabaharia kama ulivyoziona. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na baharia, lakini wale kwa baharini, kwamba unakuta baharia kama kuzungumzia kwamba unasafiri kwa changamoto, unakutana na bahari, bahari imechafuka, unakutana na operation masaa 24 usiku na mchana. Kwa hiyo unakutana wanatuma labda pesa nyumbani, kutuma pesa nyumbani wakitegemea kwamba zile pesa unazotuma labda zisimamiwe Ujenzi, kama ni ujenzi unajenga nyumba, umetuma pesa ambayo kutosheza ba nyumba kumaliza mpaka kuisha, na kuta nyumba unakuja kuikuta sivyo vile ulivyoikuta. Au vile vile ukuta kina mama kwa wale unasema waliooa na walioolewa kwa mabaharia, yuko baharini anaonekana kwamba labda ni yuko sehemu ya starehe, anaonekana labda yuko sehemu ya club, yuko sehemu za sehemu mbalimbali za starehe, kumbe mtu yuko baharini, bahari imechafuka, kuna vimbunga, mvua zinanyesha. Hii mradi tu ni changamoto ambazo tunakutana nazo mabaharia. Hivyo basi ni vizuri tumejifunza kwamba ni namna gani ya kuona mabaharia wanakutana nayo. Na je, baharia ni mtu wa namna gani? Kazungumzia kuona kwamba baharia ni mtu ambaye sio muhuni, baharia ni mtu ambaye smart, anavaa vizuri, anayechana nywele vizuri, anayekuwa smart na mambo mengi na usafi kwa ujumla. Hiyo ndio baharia na kazi ya ubaharia. Sio vile watu wanavyochukulia kwamba baharia ni mtu ambaye haelewi mwelekeo wa maisha. Kwa hivyo baharia ni mtu wa namna gani? Muona alivyozungumzia pia mwalimu wetu Maadam Regina au Engineer Regina ameweza kutufahamisha zaidi. Sina mengi, tunasema karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, lakini usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele, lakini vile vile kama utapenda kipindi chetu basi tunaomba bonyeze like. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Safiri Salama na Merikebu.